Katika utaratibu huu ambao tunausaini leo, ambao kwa kawaida ni International Syndicated Facility, taasisi inayohitaji mikopo siku zote unatakiwa kupeleka maombi kwenye taasisi ya fedha yenye kuwezesha kufacilitate zoezi hilo la kupata mikopo. Kila mwekezaji kulingana na anavyohitaji anaweza kuwekeza kwenye taasisi husika. Lakini washukuru sana Intesa na Investec kwa sababu ndio wamesimamia zoezi hili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata maombi yetu, kupata wawekezaji wengi, na wawekezaji wanaingia kwa kuamini taasisi wanayokwenda kuwekeza, kwa maana ni taasisi imara, taasisi yenye malengo endelevu, lakini taasisi ambayo inaendana na sera za nchi kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa na ikilenga maeneo mbalimbali kwa sekta zinazokuwa. Kutokana na hilo, sisi kama CRDB tulihitaji kuongeza wigo au uwezo wetu wa kutoa fedha au kukopesha au kusimamia miradi mbalimbali. Tulihitaji kiasi cha fedha za Marekani milioni 50. Hayo ndio yalikuwa malengo yetu katika swala hili la kutafuta mkopo huu. Na hii ni mikopo ambayo inapatikana kuongeza wigo wa benki katika kukopesha katika sekta mbalimbali. Kutokana na mahitaji ya milioni 50 dola, tulishirikiana na wenzetu ambao ni Investec na Intesa ili wasimamie zoezi hili kuhakikisha benki yetu inapata milioni 50 dola. Pamoja na hayo, nawashukuru sana, wamefanya kazi nzuri sana. Kazi ambayo wameifanya mpaka tunafika siku ya leo imezidi malengo tuliyotarajia. Taasisi hizi maarufu zimetuwezesha kwa maana ya Investec na Intesa kupata uwekezaji kutoka Afrika Kusini, Italia, Mauritius, Misri, Ujerumani, Uingereza na mashirika ya mbali ambao walikuwa tayari kuwekeza katika benki yetu zaidi ya dola milioni 202. Hii inaweza kuashiria ni kiasi gani imani walionayo wawekezaji katika benki yetu, lakini vile imani walionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Na nichukue fursa hii kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kutokana na sera nzuri, uimara wa sera za biashara, kusupport economic diplomacy, lakini kufungua milango ya uwekezaji na kuonyesha sera nzuri zinazovutia wawekezaji. Unaweza kuona ni kiasi gani ambacho wawekezaji walikuwa tayari kuwekeza kwenye benki ya CRDB, japo benki ya CRDB ilienda na ombi la dola milioni 50. Na hii inaashiria uimara wa benki yetu katika kushirikiana na wadau mbalimbali katika nchi aidha Afrika na nje ya Afrika. Na unaweza kuona kwamba hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 404. Ni kubwa sana. Na wamesema wenyewe kwanza ni wa kwanza kutokea katika kupata uwekezaji wa namna hii katika benki ya, unaweza kusema Afrika upande wa East Africa. Lakini tumewazidi wengi na walijaribu kuona kwamba benki yetu ndio imekuwa benki imara kwenye upande huu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kazi nzuri sana. Pamoja na kutoa kiasi cha milioni 202 dola, benki yetu ilikuwa imeweka malengo kwamba uhitaji wetu ni dola milioni 50, lakini tunaweza kuchukua zaidi ya hizo kwa mara tatu. Na hivyo kuhakikisha kwamba tutaweza kuchukua kiwango cha fedha milioni 150. Na leo tutasaini makubaliano ya kiasi cha dola milioni 150 kama mmoja ya mkopo wa uwezeshaji katika kuhakikisha benki yetu inafanya vizuri. Na kwa wale ambao mnafahamu biashara zinazofanyika saizi, dola milioni 50 ni itachochea uchumi wa soko letu la Tanzania, chochea uchumi wa dola katika fedha za kigeni na kuifanya benki yetu iweze kuwa imara. Na hii ndio tunavyosema kwamba unapokuza uchumi lazima ufanye na sekta binafsi. Na sekta binafsi ni pale benki kama CRDB inavyoangalia maono ya nchi, mahitaji ya Watanzania na kutafuta wadau wa kufanya nao kazi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuza kasi uchumi wetu wa Tanzania.
Shoprite.